Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko leo tumerudi katika mji wa Thika na bado tunatembea tu hapa mitaani mitaani tukiongea na wananchi wenzetu na kuweza kufundishana tu maneno ya Mwenyezi Mungu na kuulizana, kwa sababu mimi si mjuzi sana, naweza pata mwingine mjuzi naye pia akaweza kanijuza pia. Kwa hivyo niko hapa na kakaangu hapa, mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu.
Mimi naitwa Ken na mimi ni Mkristo.
Asante sana Ken. Ken, ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Mimi ile swali ningetaka kuuliza ni moja.
Naam.
Allah kama mnavyomjua kuwa ndiye Mungu ni sawa na yule tunamjua kama Mungu kwetu wa Kristo, yule tunamuita Yawe. Na kama ni mmoja, hara kuna majina kama yale Mungu yule wa manabii aliitwa Yawe.
Kwanza Allah ndio jina sahihi la Mwenyezi Mungu kwa sababu ni unique name, kwa sababu Allah ana majina 99, lakini hizo ni sifa zake. Hizo 99 ni sifa zake, lakini jina lake hasa ni Allah. Na mtu yoyote ambaye hata ukienda kule Middle East ukute Wakristo wale wa Middle wanamuita Allah, ukute wale Waislamu wanamuita Allah. Allah iko unique popote duniani. Ukija hapa Kenya ukikuta Muislamu kama mimi na mimi ni Mkikuyu nitamuita Allah. Ukienda kwa Masai ambaye ni Muislamu atamuita Allah. Kwa hivyo Allah ndio jina ambaye la Mungu, jina kamili. Ila jina ile unasema ingine ya kina Yahwe haijulikani jina katika Biblia, jina kamili la Mungu ni gani? Kwa sababu ya nani? Kama Musa alimuita Yahwe na kama Yesu alimuita Eloi, haijulikani jina kabisa halisi la Mwenyezi Mungu ni gani.
Jina Yawe Mungu mwenyewe alijitambulisha kwa Musa kama yeye ni Yawe. Kwa hivyo ni jina yake. Lakini vile ninavyotambua,
Katika andiko gani?
Biblia haya gani?
actually sina Biblia hapa.
Ndio hii Biblia
Unasema sina Biblia na sijui exactly ni wapi, lakini kuna mahali aliulizwa na Musa, na wewe nitaenda niambie watu mimi ni nani? Atamwambia enda mwambie mimi ni Yawe. Lakini kama tukiondokea hapo kidogo, nikirudi kwa Allah, Allah ni jina Mungu, si neno, hiyo ni common noun.
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
mwenye enzi
Si common, hiyo ni common noun, si proper noun.
Mungu Mwenyezi.
Proper noun ni name, a name, specific name. Kwa sasa kama sasa sisi ni watu. Lakini sasa nikitaka kukutambua wewe unaitwa Wambugu ama unaitwa nani?
Mimi naitwa Kariuki.
Kariuki, na watambua nyinyi, unajua kwa mitandao wangu tunadiscuss na nyinyi. Na wajua wake. Kwa hivyo sisi ni watu, lakini watu si wewe na si mimi, ni jina common ya watu wengi. Jina yako ni Mwangi. Allah ni Mungu. Hata Waislamu tukiongea nao wanatuambia Allah means God. Na Mungu ni wengi, hata mimi naweza kuwa Mungu kwa watoto wangu. Wanaweza amua mimi ni, lakini haimaanishi mimi ni Mungu wa kweli.
Ala, unajua?
Sasa ningetaka kujua jina hasa la Allah.
Ngoja kidogo. Jina anaitwa Allah na ndio hii hapa. Hebu msomee hapo 17 110.
1710,
Hiyo ndio jina yake.
Okay, kabla tuende hapo. Unajua saa tukienda kwa Qur'an, hii imekuja baadaye. Waislamu wanasema
Nini nimekuja baadaye? Ngoja kidogo, nini nimekuja baadaye?
Qur'an imekuja baadaye.
Imekuja lini?
Qur'an imekuja 1600 years after Christ.
Ngoja kidogo. Hebu kwanza hapo nikuelewe. Kati ya Bible na Korani nini ilikuja mwanzo?
Biblia ya kawaida.
Biblia ya kwanza ilikuja mwaka gani? Kwa ushahidi.
Biblia ya kwanza kama sasa Biblia inayotambulikana ya kitambo sana inapatikana hapa Ethiopia.
No, nauliza Biblia ya kwanza ilikuja lini?
The Orthodox, na hiyo ndo imeandikwa kitu hiyo roughly 16 before 1600 years hizo za Quran.
Iliandikwa lini?
Kwa hivyo ni mzee kuliko Quran.
Hakuna ushahidi. Biblia ile tunajua ya kwanza ni ya 1611. Kama uko na ingine extra utuambie, kwa sababu Korani hii iko na 1450 years ago.
16 iliandikwa
Miaka 164, miaka 1445.
miaka 1445
45.
Hii iko na miaka ngapi?
tangu ichapishwe hii.
Hii niambie, kwa sababu hii ni tafsiri ya King James Version ambayo ni ya 1611.
Hatuongei mambo ya tafsiri, tunaongea mambo ya Biblia. Kuna manuscript, eh?
Ndio ninauliza manuscript ya kwanza hiyo ni ya mwaka gani?
Ilikuwa ya Kigiriki na ilikuwa hata kabla.
Wapi? Mwaka gani? Haina mwaka.
Iliandikwa kitu 100 BC.
Wewe ni kugesi, una guess. You are just guessing.
Lakini don't have authentic.
Ili iandikwe Yesu alikuwa Mgiriki. Yesu alikuwa
Yesu hakuwa Mgiriki. Biblia haijaandikwa na lugha moja. Kuna wenye waliandika zaidi.
oh, kwa hivyo Wagiriki ndio wameandika Biblia.
Ngoja
Imeandikwa na lugha tatu tofauti. Biblia imeandikwa na lugha tatu tofauti.
Gani na gani?
gani na gani?
Kuna Kigiriki, kuna Kibrania na hii ingine ni gani?
Pole pole tu.
Yeah. Lakini kuna lugha tofauti tatu.
Kwa sababu ile tunajua Biblia ya kwanza ilikuwa imeandikwa katika lugha ya Kigiriki na ikakuja kutafsiriwa ndio hii ya King James Version
Ehe.
King James Version.
ya 1611.
King James.
Yeah.
King James ndio walitafsiriwa kutoka from Greek language to English language.
Ni ya Kigiriki. Aha. Ni ya Kigiriki sasa.
Hiyo ndio zinatumika duniani.
Ni ya Kigiriki ilikuwa ya lini?
Hakuna ya Giriki. Sasa wewe ndio unafaa utuambie iliandikwa lini.
Kwa hivyo umekubali.
Sasa sisi tunakwambia.
Wewe hatujakubali chochote sisi.
Sisi hakuna kitu
Okay, sasa
Tusisukume kukubali.
tumekubali.
tumetoka sasa kwa maswali yetu.
Haya.
Tumetoka kwa maswali yetu. Sasa mi
Na wewe sisi hatujatoka. Wewe ndio ulikuwa umesema hii imekuja nyuma. Nikwambia hii ndio ilikuja nyuma kwa sababu hii ni ya 1611 na hata si tafsiri ile ilikuwako ilitolewa ni 1611 kutoka kwa Greek to English language.
tunaongea mambo ya
Unasikia? Hiyo ndio inajulikana na ndio inatumika duniani mpaka saa hii. Dunia yote inatumia hiyo. Hii ni ya 1450 years ago.
45.
45 years ago.
hapo umeongea uongo kwa sababu hiyo wakati iliandikwa na Kiarabu, ikuandikwa na Kiswahili.
1445 years ago.
Kumaanisha hii ni ya juzi tu, hii ya Kiswahili. Unajua unaongea mambo ya translation, uongei mambo ya Quran.
Qur'ani ndio hii ndugu yangu.
Siku original si ndio hii?
Original text ndio hii.
Hiyo ni kuandika. Tunasema huku kando. Haikuandikwa original, haikuandikwa na Kiswahili, iliandikwa na Kiarabu.
Kwani hapa Kiarabu kiko.
Si ndio hii original. Hii ni Kiarabu.
Imeandikwa na Kiarabu na tafsiri.
The same thing vile iko ili Biblia ni vile haijaandikwa hapo kando na Kigiriki.
Mbona haikuandikwa kwa lugha ya Yesu?
Yesu, lugha ya Yesu si Kigiriki. Yesu ni Mungu, Mungu ana lugha.
Yes.
Yeah.
Ai.
Na
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa nimepiga nduru sasa. Sasa Yesu ni Mungu, unasikia?
Sasa ngoja kidogo.
Yesu ni Mungu.
Yesu sasa amekuwa Mungu tena.
Yesu ni Mungu.
Amekuwa Mungu tena.
Can you explain kwa Yesu ni Mungu kivipi? At least watu waweze kukuelewa.
Turudi Yohana 1:1 mahali ilikuwa.
Yohana 1:1.
Nikauliza swali moja, neno liliumbwa?
Hawa turudi hapo Yohana 1:1.
Hapo mwanzo, hata usifungue wachana. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno ilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Na neno alikuwa Mungu, na Biblia inasema hiyo neno alikuwa Yesu. Ukienda 14, Yohana 1:14 inasema na hiyo neno ikafanyika kuwa mwili. Kwa hivyo Yesu ni yeye alikuwa hiyo neno.
And the flesh dwelt among us.
Na kwa nini Yesu anasema, si nimekutolea aya saa hizi, Yesu anasema neno sio lake?
Neno okay, neno akifunza
Ngoja ngoja usipapeteke.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wakati tulikuwa tunasoma hapa, nikakwambia Yesu sio neno. Ila Yesu ameumbwa kwa neno la Mungu.
hakuna mahali hapana, hakuna mahali kwa Biblia imesema Yesu ameumbwa kwa neno la Mungu.
Unakubaliana na hiyo?
Hakuna mahali, na ningetaka mnifungulie Biblia.
Nauliza, yale maneno liletewa Mariamu ilikuwa ni nini?
Ile maneno ilikuwa ni habari kutoka kwa Mungu. Okay, hata ukienda kwa Korani, Jibril alileta neno kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hata kama ni neno ilikuwa imetoka kwa Mungu, na hilo neno ilikuwa Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wakati Yesu Gabriel anatumwa hapa katika Biblia, akuja aletee Mariamu ujumbe, atapata mwana. Hiyo maneno ilikuwa ametoka kwa nani?
Kwa Mungu, na alisema vizuri,
Na huo Mungu alikuwa ni nani? Huo Mungu alikuwa ameleta hiyo habari.
huyu Mungu ni Yesu tu, na ni Mungu Baba na ni Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni Mungu, ule utatu wa Mungu ni Mungu mmoja. They are one in essence but they are different. Yesu si Baba na Yesu si Roho Mtakatifu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kati ya hawa watatu, they are one in essence kama vile umesema. Katika hawa watatu boss ni nani?
Ni Baba.
Na huyu mwingine? Wanatoshana nguvu.
Hata ni Mungu mmoja, wanatoshana na nguvu, lakini katika kuja kwao duniani ni tofauti, kwa sababu Mungu hakutoka kiti chake wakati alituma Yesu duniani. Na wakati Roho Mtakatifu anapozurura, Yesu si ati ametoka kwa kiti yake. Ni yule Mungu mmoja tu, lakini ni kujigawa, amejigawa.
Saa hii Yesu
Ni kama hivi.
ngoja
Mungu utatu ni hivi, ni Mungu mmoja aliye Baba, amekaa kwa kiti chake cha enzi, alikuja akawa nasi, huyo ni Yesu, na bado anatusaidia. Lakini haimaanishi anatoka mahali yako anakuja. Ni huyo Mungu mmoja, yani ni ile vile anafanya kazi ndio inakuwa utatu, lakini yule Mungu mmoja anatusaidia, anakaa nasi na bado ni yeye Mungu tu, bado amekaa kwa kiti chake cha enzi. Kwa hivyo utatu si Mungu watatu, ni Mungu mmoja tu.
Sasa nikuulize, saa hii Yesu yuko wapi?
Yesu ako mbinguni kama Mungu.
Kama nani? Unaonaje tuulize Biblia, tuulize Biblia.
Uliza Biblia.
Okay.
Na ikisema si kama Mungu.
Haya, 7:55.
Ikisema si kama Mungu.
Uliza Biblia.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza hata kabla sijaenda.
Umesema Yesu ako mbinguni kama Mungu. Unaweza toa hiyo andiko hapo katika Biblia ya kuonyesha Yesu ni ako mbinguni kama Mungu?
Okay, nimesema kama si
Ameketi katika kiti cha enzi. Ngoja.
Ngoja kidogo, nataka wewe unisaidie.
hapana, kwa haya anaweza kosa kukutolea saa hii, labda nipekue polepole.
Kwa haya huna.
Nitapokea si ati sina, iko kwa Biblia na si mlikuwa mnasema mtafungua. Unifungulie mali mnasema si Mungu.
Nimekuuliza sasa Yesu yuko wapi? Ukaniambia ako mbinguni, si ndio?
Mbinguni kama Mungu.
Ukasema yako kama Mungu. Mimi naona niulize Biblia inieleze kama kweli Yesu ako mbinguni kama nani.
Uliza Biblia.
7:55 kama Matendo ya Mitume.
Angalia 55 ndio. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Kwanza tutulie hapo kwanza, Roho Mtakatifu namuelewa.
Roho Mtakatifu najua.
Ameshaiongea uongo hata siku moja.
Hapana.
Kwa hivyo maneno yake ni kwe.
Ni kweli.
Haya.
Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, sio utukufu wa Yesu, utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu ako mbinguni kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia andiko.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu yuko mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Biblia hapo imeandika mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Lakini hajasema si mwana wa Mungu.
Je, ngoja kidogo, taratibu.
Kwanza tuende pole.
Taratibu. Wewe unaamini Biblia ama unaipinga?
Mimi naiamini.
Biblia inasema Yesu ako mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Tukubali tukatae.
Tukubali.
Kwa hivyo Yesu anasema 7:26.
Kwanza malizia hapo, kuna kidogo hujasema.
Ndio nataka nimalizie, nataka nitamalizia tu.
Unajua hujaelezea.
Tudili na moja.
Nitaelezea, nitamalizia, narudi hapo. Sababu kwanza soma Mathayo 7:24.
7:24. Hii mambo ni ya Mathayo 7:24. Hey! Jamaa ametuambia Yesu ni Mungu bwana. Hey!
Na inasema hata Qurani inasema.
Tutakuja tu kwa Korani, hakuna shida.
Wewe hakuna haya Qur'an nasema Yesu ni Mungu.
Tutaenda kwa Korani, hakuna shida.
Wewe acha bwana. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
26.
26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Yesu amesema mambo mawili. Ukisikiza maneno yake unakuwa mtu mwenye akili. Ukikataa maneno yake unakuwa nini?
Mpumbavu.
Mpumbavu.
Ukikosa kusikia
Hapa tunaambiwa Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu kule mbinguni kama mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Na wewe unasema Yesu ni nani?
Si ni mwana wa Mungu?
Sasa
Swali, acha
Sasa
si Mungu tena.
nikuelezee.
tena si Mungu tena.
Acha nikuelezee.
Ngoja sasa
Acha
Kidogo kidogo
Mungu akichewa.
nikuelezee. Acha nikuelezee.
utachanganya, utatuchanganya.
Hii ni Biblia, acha nikuelezee.
Utatuchanganya.
Imesema mwana wa Adamu. Yesu kimaumbile ni mwana wa Adamu. Kwanza tuende hapo. Unajua sasa ni vile
Kimaumbile ni mwana wa Adamu.
alizaliwa na Adamu.
Amezaliwa na nani?
Alizaliwa na Adamu.
Kwani mwanadamu yeye si mwanadamu? Ni mwanadamu ama si mwanadamu yeye?
Haijasema ni mwanadamu, imesema ni mwana wa.
Nakuuliza,
Kuna wa tu, tuangalie maneno mwana wa.
ngoja nauliza hivi.
Ikiwa na wa, si lazima na mwanadamu, ni mwana wa Adamu.
Ngoja kidogo, nakuuliza swali hivi. Yesu ni mwanadamu si mwanadamu?
Yesu akiwa duniani alikuwa full man and full God.
Imeandikwa wapi?
Ngoja kidogo, wapi imeandikwa hiyo? Hebu naomba nitolee.
Full God, full man. Toa.
Full God na full man.
Haya, kwanza shika. Acha nielezee, acha nielezee.
Haya.
Au sielezee, tunataka maandiko.
Tunataka aya.
Ukielezea utanishinda.
Yesu ni full man, Yesu ni full God.
Nikianza kupekua hapa, hatutasoma.
Kwa nini?
Hatutasoma kwa sababu sijui specific maandiko.
Unajua tukitumia akili yetu haisaidii, tutumie andiko.
Haya. Haya, kitu ya kwanza nionyeshe ili nikuelezee saa kulingana na maandiko. Nionyeshe ni nani, ni mwanadamu mgani alikufa na kafufuka na kakaa kwenye Mungu.
Huko tusiende.
Ngoja tusiende huko kwanza.
Huko mada ndefu, hiyo ni mada ndefu sana.
Huko hiyo ni ingine.
Sasa tumesema tuende pole pole, tuende.
Hii ni ingine.
Mnataka niwatolee verse by verse, nawatolea kama 50 na kuonyesha yeye ni Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, taratibu, taratibu. Hata hiyo umefeli. Hata hiyo umeleta ati mwanadamu gani alikufa na kafufuka? Kwani Mungu anakufa?
Si ulisema ni Mungu na anakufanya Mungu?
Hakufufuka. Fungua Ibrania.
Mungu ngoja kidogo.
Fungua Ibrania. Fungua Ibrania.
Ngoja, Mungu anakufa.
Acha nikuelezee.
Ngoja kidogo. Swali ndogo tu kwanza kabla hujaenda mbele. Mungu anakufa.
Mungu hakufi, lakini Yesu alikufa.
Sasa huyu alikufa anakuwa ni Mungu?
Yesu alikufa kwa sababu alikuja hapa kwa lengo fulani. Fungua Ibrania 2:14 tusome. Nikuelezee kwa nini alikufa. Tujue ni kwa nini Mungu alikufa.
Ngoja kidogo.
Kwa hivyo Mungu wako
Unajua Ali, ngoja kwanza.
Fungua Ibrania, fungua Ibrania.
Unajua huyu anaruka maneno.
Umeuliza Mungu kama
Tusiruka, tunaruka ruka. Unajua wewe ndio unaruka ruka. Nataka tumalize hii mambo ya Mungu. Hii mambo ya Mungu kusema Yesu ni Mungu. Hebu kwanza tumalize hii maneno. 20:17 Yohana.
umeuliza kama kwa nini Mungu alikufa.
Ngoja kwanza tumalize hii kwanza. Naona unaruka ruka, unaenda huko, unaenda huko, unaenda huko.
20 20
Sitaki kwenda huko. Nataka kwenda. Ngoja ngoja, wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo nakuja kwako. Huyu anaona anakuwa na maswali mengi.
Tuko naye hapa, hata nimemkuta hapa. Changia.
inasema hivi kitabu cha Yohana
Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia, wewe ni kijana mzuri, kijana mzuri huyu. Kijana mzuri. Haya, haya. Haya, sawa, hapana, hapana. Naongea tu, ni kijana mzuri.
20:17, kitabu cha Yohana, usikize vizuri eh.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie. Mungu wako kuna mandugu eh?
Tuone Ali, msomee tu.
Hata mimi ni ndugu yake
Oh, kumbe hata wewe ni ndugu yake.
Kimaumbile.
Lakini
Huyu ni Mungu, ati ndugu ya Mungu.
Biblia ukisoma utaona vile, si mimi.
vile na vituko. Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu.
Kumbe baba ya Yesu ndio baba ya kina nani?
Ndiye baba yetu.
Baba yetu.
Si yetu, baba yetu wa Kristo.
Haya. Wewe, wapi imeandikwa hapo? Imeandikwa hivyo?
Baba yenu Mkristo.
Mbona ongeza vitu ambayo hakuna?
Tuenda kwa Korani inaonyesha mahali kuna mahali ameitwa baba.
Usingoja kidogo. Hapa wacha kuruka ruka.
Kwanza tuongee kitu moja.
Unajua unaruka ruka, unaenda huko, unaenda huko.
Unajua mimi naongea kulingana na Biblia.
Tunasoma hapa.
Tunasoma hapa.
Kwa nini usifuate hii maneno imeandikwa hapa? Usiongeze kitu hapa. Haijaandikwa hivyo unasema. Haijasema hivyo.
Sio Biblia bana.
Rudia tena, rudia tena. Kwa baba yangu.
Wacha nirudi nyuma kabisa.
Tusirudi nyuma, tutakuwa tunarudi nyuma zaidi.
Haya. Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu,
Alikuwa anaongea na wanafunzi na anawaambia baba yangu ndio baba yenu. Endelea.
Kiimani.
kwa Mungu wangu.
Hakuna mambo ya kiimani. Ya kiimani ni wewe unaweka sasa. Usiweke kitu. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze.
Tuendelee.
Ukiongeza unapata mapigo, ukipunguza unapata mapigo. Endelea.
Unajua bila kuongeza kuna Ukristo.
Endelea.
Hakuna kitu imeongezwa hapo.
Inasema hivi,
Naenda kiongeza maneno.
naenda kwa Mungu wangu
Yesu anasema naenda kwa nani?
Kwa Mungu wake.
Kumbe
naye ni Mungu wenu.
Endelea, endelea, endelea. Tusome. Na niye Mungu wetu.
Kumbe anaenda kwa Mungu wa?
Wake.
Kumbe yeye ako na Mungu.
Yeye ako na baba ambaye alikuwa Mungu. Kimwili alikuwa na Mungu. Jumwili alikuwa binadamu kama mimi, kama wewe.
Kwani Mungu ako na mwili?
Alifanyika mwili Yohana 1:1-14.
Ngoja kidogo, Mungu ako na mwili, Mungu. Nauliza Mungu ako na mwili?
Alifanyika mwili, yeye si ana mwili lakini alifanyika mwili kwa sababu ako na uwezo.
Ile unataka kunitolea ni kule wa Efeso na nini? Hizo ni barua za Paulo alikuwa anaandikia.
Hapana, nimeeleza.
Hizo ni barua alikuwa anaandikia watu.
Hapana. Yohana
Kwani Biblia huiamini?
nakuuliza, tumesoma Yohana 1:1.
Hii maneno Yesu amesema ni uongo
Nikuulize swali. Umeuliza kama Yesu. Unajua sasa unauliza swali lakini hutaki nikujibu. Umeuliza Mungu ako na mwili? Nikakurudisha Yohana 1:14 nasema neno lilifanyika mwili. Yeye si mwili, ni vile alifanyika mwili ili akatende ile alikuwa anataka kutenda kwa wanadamu. Kwa hivyo Yesu, Mungu ako na huo uwezo. Kusema Mungu hawezi kuwa na mwili ni kusema Mungu hana uwezo, lakini ako na uwezo wa kufanya. Hata anaweza kuja akiwa huyu mtoto. Mungu ako na uwezo.
Mungu ule aliumba mbingu na ardhi.
au mwanadamu?
Mungu ako na uwezo. Hiyo ni uwezo wa Mungu. Mungu anaweza
Hesabu ngapi ngapi?
We ngoja kidogo.
tokea.
Hesabu 23:19.
Mungu hawezi kuwa mwanadamu. Hesabu 23:19. Wewe acha mchezo bana. Mungu hawezi kuwa binadamu bana.
We Bwana Mungu. We na wewe baba ndugu yangu, nawe leo umechamsha.
Mchezo Mungu bwana. Hiyo ni kali bana.
Leo umechamsha, leo umechamsha, leo umechamsha, umechamsha.
Umekubali, umekubali. Umekubali. Acha nikwambie, kama kuna Mungu, nikwambie kitu moja.
Umechamsha kwa sababu Mungu, hebu kwa tusikie Hesabu 23:9.
Kama kuna Mungu hawezi kufanyika vile anataka, huyo si Mungu.
Ngoja watu tusikie, watu tusikie kama kweli Mungu.
Huyo si Mungu. Mungu aambiwi vile atakuwa ama vile
Sikiza,
Ngoja
atakuwa.
sikiza, sikiza, sikiza Biblia inakwambiaje?
kidogo, ngoja kwanza tusikize kwanza.
Hesabu 23:9. Hesabu 23:19.
19.
Sikiza. Mungu si mtu.
Kwanza Mungu sio binadamu.
Soma hapo mbele, soma hapo mbele.
Ndio
Ngoja kidogo.
Acha maliza
tunaenda.
Si ndio tunaenda?
hiyo verse.
Tunaenda.
Acha asome yote alafu elezee.
Unajua sisi ndio tumetoa na tunaenda vile tutataka.
Na
Mungu sio mtu.
Sawa?
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu, wala Mungu si mwanadamu,
Ehe. Ehe. Mungu sio nini? Kumbe Mungu, ngoja kidogo, taratibu, tunaenda taratibu.
Si mtu aseme uongo. Usisome nusu.
Tunaenda taratibu. Eh? Kumbe Mungu si mtu na Mungu si mwanadamu. Aseme nini?
wala si mwanadamu.
Uongo.
Eh? Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa mwanadamu?
Uongo. Si ati hawezi kuwa mwanadamu, hawezi kuwa muongo kama mwanadamu. Ndio andiko linasema.
Wewe usiongeze Biblia.
Sisome.
My friend, my friend, my friend, my
Usome Biblia. Angalia ndio hii.
Hapana, soma tena.
friend.
Haya, acha niwasomee nikielezea wapi.
Angalia ndio hii. Tulisoma hata kuliko wewe, sikiza. Mungu si mtu
Aseme uongo.
Ngoja tuanze hapo kwanza.
aseme uongo.
Ehe.
Mungu si mtu aseme uongo,
Aseme uongo.
Ehe.
Ehe.
wala si mwanadamu.
Wala sio nini?
Si mwanadamu.
Kwa hivyo Mungu hawezi hata siku moja hawezi kuwa mwanadamu. Hosea 11 11:9.
Hapo ndo umeruka.
Ah, tunaendelea tu ni hizo tunakutolea hizo.
Kwa hivyo Mungu ni vile hawezi kuwa mtu wa kudanganya. Lakini si kusema hana uwezo.
Mungu hawezi kuwa mtu.
Unaambiwa si mwanadamu. Wewe mna gani bana?
Hai. Ili aseme uongo.
Hosea 11:9.
Ungesema angekuwa amesema uongo ndo ungesema unaona sasa hapa amekuwa mtu. Lakini as long as asema uongo, hiyo fasi ingekuwa inasema yeye
Hosea, ngoja tuende hapo.
si mtu.
11 11:9 mwalimu.
Hosea 11:9 inasema haya. Angalia hapa. Mungu anaweza kuwa mwanadamu, wewe ndio umesema leo. 10.
11:9.
Sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Ibrahimu, kwa maana mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, si mwanadamu mimi.
Ehe. Ndio. Eh. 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 Mungu anasema yeye ni nani?
Hiyo hayo amesema kuna vile atafanya kwa sababu kwa nini mnataka, kwa nini mnachukua
Wacha mambo ya kufanya.
Kwa hivyo unampatia Mungu sifa ya mwanadamu.
mnasoma?
Yaani
Wewe
Imesema
yeye anaamini.
unampatia Mungu sifa ya mwanadamu.
angalia, sikiza hiyo neno.
Angalia Ali, yeye anaamini kwake Mungu ni binadamu.
Sikiza hiyo neno. Sikiza hiyo neno. Sikiza hiyo neno vile imesema.
Tajibu ngoja.
Hiyo neno imesema yeye hata okay, amesema hata atumia hasira yake kuangamiza kwa sababu si mtu. Lakini si amesema yeye ni mtu, hawezi.
Si mtu, hakuna mtu hapa.
Amesema hivi, amesema hivi. Hebu rudia andiko tena.
Sitatumia ukali wa hasira yangu, sitairudia kumwangamiza Ibrahimu.
Ehe. Ibrahim, ehe.
Kwa maana mimi ni Mungu,
Eh. Kwa maana mimi ni Mungu, si?
Kwa maana
si mwanadamu.
Anasema yeye ni nani?
hapo, kwa maana ni kufuatilia ile amesema
Wacha kutafsiri vile imeandikwa, kila kitu iko wazi. Mungu anasema mimi ni Mungu, mimi sio nani?
mimi si mtu.
Si mwanadamu.
Rudia, mbona unakataa kitabu na imeandikwa wazi?
Kitabu nakataa Biblia leo.
Kwa sababu Biblia, acha nikwambie, hii ni Biblia, hii ni Biblia, hatusoma soma nusu.
Yaani na hii ndio ukora hii. Hii ndio ile unaonaga ukora watu wakidanganywa. Wewe ngoja kidogo. Si sana kusoma nusu kwa sababu hata wakati mnasomaga kule kanisani mnasomaga Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii unamaliza
Hamsomi ingine.
Tunasoma yote.
hata umalizagi yote unamaliza.
Tunasoma yote.
Lakini hii inasema kabisa wazi. Mungu anasema mimi ni Mungu, mimi si mwanadamu.
Mwanadamu.
Sasa we
Nidanganye. Mimi si mwanadamu, nidanganye.
andiko haijasema hivyo.
Si tumesoma hapa ndani ya tumesikia tukisoma. Si tumesoma na nyinyi.
We imesemaje?
Haki ya Mungu, hawa Wakristo wako na mchezo sana na Mungu.
Hapana, ni vile mnataka kusukumia.
We Mungu ni binadamu.
Nyinyi mko na mchezo sana na Mungu.
Mungu si binadamu, lakini hawezi danganya kama binadamu. Amesema hawezi danganya kama binadamu.
Kwa hivyo sasa unataka kumpatia Mungu sifa ya binadamu.
Alifanyika kuwa
Nani alifanyika kuwa mwana?
Hapa anakuambia yeye ni
Mungu mwenyewe.
Ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo. Huyu anasema amefanyika hapa, alifanyika ni nani?
Haya, soma Yohana 1:14.
Soma 14.
Yohana 1:14.
Eh.
Haya. Yohana 1:14. Ngoja bana, nakujua unajua kizungu sana.
Ah, ni Biblia najua. Kizungu pia hata sielewi.
Qurani iko hapo.
Ni huyu kijana anaongea peke yake tu.
Bibi. Oh.
Iko.
Inasema hivi.
Ah, video lazima uchukuliwe.
Haya, video lazima.
Hiyo ni lazima.
Hii ni evidence lazima.
Ah, hapana.
Hiyo inakuwa evidence.
Mtu
Usiende kusema, utaenda kusema ule mtu alikuwa anafundisha mambo mengine.
akiomba kuliwe.
Ah, wewe kuja tu hapo ulize. Tunaendelea hapa.
Haya, 14.
Ndio hii Qurani leo.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na ukweli.
Mpaka hapa. Haya, imesema nayo neno ikafanyika mwili. Ni neno gani hiyo ilifanyika mwili kama si Mungu? Kumbuka pale 1:1 imesema neno Kulikuwa na neno na hilo neno lilikuwa Mungu. Na hilo neno 14 ikasema ikafanyika mwili. So yenye hiyo neno ilifanyika mwili ni gani? Na ningetaka mnielezee kama si Yesu, si Mungu alifanyika kuwa Yesu, ni nani, ni neno gani lilifanyika kuwa mwili?
Hiyo inasema mwana wa Mungu pekee. Si ndio imesema hapo mwisho? Ama ikusemaje?
Wapi hiyo mwana wa Mungu?
Tumeharibu biashara gani ndugu yangu? Eh? Hapana, unajua umeleta biashara nyingine nasikia. Mimi hata nilikuwa naongea naye hata kama unamjua.
Aya, hebu ngoja kwanza kidogo kwanza.
Waislamu wanasema utatu wa Kristo umekatazwa na si wa kweli. Ningetaka mnionyeshe kwa Korani ni wapi utatu wa Kristo umekatazwa kwa Korani.
Korani 4:171.
Qur'ani 4. Qur'ani 4 aya sini yako wewe. 4 ngapi?
Ndiye amekwambia 171 71.
4:171 ama 4:173. Katika hizo tatu moja iko hapo.
471. Haya, angalia hapa. Enyi watu wa kitabu, ni wewe unazungumziwa.
Aha. Mhm.
Ewe mtu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Mhm.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. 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 Memaliza 73.
Mpaka wapi? 73 inasema, na ama wale walioamini, au 72,
Hapana. Sorry. 72.
na Masihi Nabii Isa hata uona unyonge kwa mja wa Mwenyezi Mungu, wala malaika waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu hawataona unyonge kwa waja wa Mwenyezi Mungu, na watakaoiona unyonge uja wa Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. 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 Unaona wote ni waja.
Ni waja
Yesu ni waja wa Mwenyezi Mungu.
Sorry, swali yangu, I think swali yangu umekwepa.
Unasikia?
Nimeuliza wapi utatu umekatazwa. Unanielewa hiyo maandiko, hiyo mnaelezea mambo ya Yesu.
au utatu.
Hiyo ni mambo ya Yesu mnaongea, hata kama napingana nayo, lakini nimeuliza utatu. Mnasema ni si wa kweli. Korani inakataza.
Si wa kweli, si wa kweli kwa sababu Korani sisi hatujaambiwa tuombe Mungu watatu. Tunaambiwa tuombe Mungu ngapi?
Hata sisi tunaomba Mungu mmoja.
Ngoja kidogo. Muombi Mungu moja. Umesema Mungu ni wangapi? Ni watatu katika ngapi?
Mimi sijasema,
Umesema Mungu ni watatu, Mungu Baba, Mungu Roho.
wewe ndio unasema Mungu ni mmoja, ni vile kwa Mungu Baba, Mungu ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ngoja. Ehe. Si unaona naona? Hawa ni wangapi?
Ngoja sasa hapa, wacha tumalize hii aya
Hapana,
Ngoja kidogo.
vizuri.
hapana, hapana. Mimi sijasema Mungu ni watatu.
Wacha tumalize aya vizuri, sawa? Haya. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Wala msiseme wangapi?
Watatu.
Eh?
Nani wasiseme?
Yeah.
Ni wewe usiseme,
Nye wewe
Hapana.
ni wewe.
usiseme watu wa kitabu.
Andiko.
Aliyosema ni watu wa kitabu.
Andiko iseme mimi.
Watu wa kitabu ni watu gani katika Korani? Ngoja kidogo.
Sisome hapo tena, sema hapo tena.
Ngoja kidogo. Nakuuliza hivi, kama unajua mambo ya Korani, ngoja kidogo, kama unajua mambo ya Korani, unajua mambo ya Korani ama hujui?
Acha some hapo. Mimi sijui Korani sana, lakini si amesoma.
Basi kama hujui Korani, wacha tukufundishe.
Si amesoma.
Ukisikia mtu wa kitabu ni wale walio.
Soma.
Sasa ngoja kidogo, usibishane. Kama hujui kitu, wacha uelezwe uweze kufahamu. Watu wa kitabu ni akina nani? Watu wa kitabu.
Ni Wakristo.
Watu wa kitabu ni akina nani?
Ni Wakristo. Kulingana na Biblia, kulingana na Korani.
Ndio wana kulingana na Korani, watu wa kitabu ni wale waliopewa kitabu kabla walipewa Torati, Zaburi na Injili. Ndio wanaambiwa wasiseme wangapi?
Watatu.
Wasiseme utatu.
Waseme utatu. Utatu hakuna.
Unakubali? Kwa hivyo kuna vitabu zilikuwa kabla ya Korani na mlisema kwa
Hatujakataa vitabu ziko.
Vitabu ziko, hakuna
Hai.
haya sawa, tuendelee sasa.
kitu tunakota. Unaona sasa? Kwa hivyo unaambiwa usiseme watatu.
Utatu, hiyo utatu ndo nataka mtoe ni utatu gani?
Haya, watatu ndio hii. Wacha nimtolee utatu yake. Wacha nimtolee utatu yake kwa kitabu yake kwanza aelewe. Soma, ngoja kidogo, tulia.
Mimi nimeuliza kwa Korani.
Ngoja kidogo, taratibu.
Okay, unajua swali yangu.
Korani nimeshakujibu.
Wale wanasema utatu wa
Korani nimeshakutolea na nimesoma aya.
Unajua kuna swali nimeuliza.
Lakini wewe hutaki.
Nimeuliza ni wapi utatu yetu Wakristo. Unajua sisi tuna utatu, Mungu Baba.
Utatu ni ndio hiyo utatu, hiyo utatu.
Utatu ndio hiyo mnaambiwa.
Kuna utatu. Okay, kuna utatu iko hapa mimi najua. Na nataka nionyeshe ni tofauti na utatu yetu.
Ngoja ngoja ngoja, hiyo utatu hata mimi naielewa sana.
Na ni tofauti na utatu ya Wakristo.
Ngoja taratibu taratibu,
Yaani wanakanywa si sisi.
Wacha ajibu kwanza.
ngoja nikujibu.
Wacha aseme kwanza.
Mimi ni Mkristo lakini hii utatu si ya Wakristo. Wakristo
Ngoja kidogo, tulia kwanza, tulia kwanza. Nitakufundisha leo, najua hujui.
Ndio nauliza sasa.
Tatu kwa Matendo ya Mitume 3:13.
Mbona mnamzuia kuongea basi?
Hakuna utatu ya Wakristo injakanywa kwa Biblia.
Ngoja kidogo, taratibu taratibu, tusikize, tusikize.
Hii haikuangi kwa Korani.
So, kwa sababu umesema utatu, umesema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa tuwakague hawa watatu.
Si Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu ni Mungu Baba, Mwana na Roho.
Hawa watu wakague.
Ni Mungu mmoja lakini ako na attributes tatu.
Mwana,
Haya.
Watu kakague, wacha tukague.
Umefanya vipande vitatu.
3:13.
Yaani kama sambusa kona tatu.
Mwana na Roho.
Sawa sawa, huyo hawezi kuwa Mungu. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
3:13.
13 Oh, Matendo, oh sorry.
Ama Matendo ya Mitume.
Nimeenda kwa Yohana bwana. Tutawapatia nafasi, njoni.
Kujeni nyinyi wawili niwapatie mic.
Amesema aibisha mtu. Mungu wa Ibrahimu. Sikiza. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Mungu anamtukuza nani?
Mtumishi wake Yesu
Mtumishi wake.
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo yeye sio nani?
Hakuna mahali imesema yeye si Mungu. Kutumika.
Haya, umenishinda wewe.
Hapana.
Wewe umenishinda kwa sababu hakuna kitu ya Biblia anakubali hata moja.
Unajua tunasoma maandiko vile iko. Hakuna
2:5 Timotheo.
Kwa sababu ngoja kidogo, taratibu, taratibu, taratibu.
2:5 Timotheo.
Kwa sababu naona hakuna kitu.
2:5.
Toma bili Timotheo tumalizie.
unajua tunasoma vile imesema, si vile tunataka iseme.
2:5, angalia sasa. Angalia. Angalia, sio utaki. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Angalia Biblia inarudia tena. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Wewe mzee,
Ni mmoja.
Na nimo?
tathikiriria haha ũrĩa arauga. Arauga Ngai ni ũmwe.
Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ni mmoja.
Oh,
Mwanadamu.
Mpatanishi wa Mungu na binadamu ni mmoja. Kwa hivyo hiyo
Nani huyo?
Angalia, usikimbie upatanishi, wewe
mpatanishi.
Usikimbie.
sikiza hapa. Biblia usitafsirie ni Kiswahili. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nani?
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Nani? Inasemaje hiyo?
Kuna namna gani? Ndio hii mwanadamu
Mpatanishi ni mmoja,
Nani huyo?
hapa
Yesu Kristo.
Nani? Cheo chake amepewa nani?
ni mwanadamu.
Maandiko imesema.
Ameitwa kwa Biblia, ameitwa mwanadamu, ameitwa Mungu, ameitwa
Naomba andiko moja tu leo.
Yesu ni Mungu kwa Biblia.
Yesu ni Mungu katika Biblia. Chukua Biblia.
Andiko moja Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu.
Moja tu. Moja tu. Moja tu.
John. Acha koja, kuna John amesema acha
Toa tu. Toa tu, hakuna shida, hakuna shida.
Wasomee.
Moja tu.
Wacha wasomee, wacha wasomee.
Acha niwasomee, acha niwafungulie sasa ndio mnataka.
Toa tu andiko moja tu, Yesu Mungu.
Wakati Yesu alienda kusulubishwa aliulizwa, wewe ni mwana wa Mungu?
Kumbe Mungu anasulubishwa.
Vile umesema.
Na usirukaruke, usirukaruke.
Mungu anasulubishwa.
We Ali, usiende huko. Amesema anatolea andiko Yesu ni Mungu kwa Biblia. Hiyo andiko ndio nataka leo. Niende nilale nikijua Yesu ni Mungu.
Alafu nikitafuta mkitafuta
Usilete story mingi. Andiko hatutafuti.
Tunataka andiko uko naye. Wewe ingia hapa uliza swali.
andiko iko.
Na uliza swali yako.
Uliza swali.
Swali yako ni gani? Unaitwa nani kwanza?
Wewe fanya research.
Isaiah.
Isaia.
Yeah.
Swali lako ni gani leo?
Oh, mimi swali yangu ni moja tu na ndawauliza. Jambo la kwanza mlikuwa mnasema kuna mahali mmesoma na mkasema
Waragoge.
Wacha ongea.
Yesu ni mwana wa Adamu. Inamaanisha nini kuwa mwana wa Mlisoma kwa Biblia.
Kwani sisi ndio tumesema. Kwani alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Bi Maria peke yake.
Maria ni mwanadamu ama ni Mungu?
Ni binadamu,
Kwa hivyo ni mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Wewe unamjua kuliko Maria?
Unajua kuliko mama Yesu.
Lakini yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana.
Wewe na Yesu nani anajua zaidi?
Yesu ni mwana
Anajijua Yesu mwenyewe anajijua.
kabisa.
Anaweza jijibia swali.
Hebu fungua Mark Marko 14.
Ngoja kidogo wewe tulia. Wewe tulia kwanza. Tulia kwanza tumalizane na huyu tutarudi kwako. Yesu anajijua ama hajijui?
Yesu anajijua.
Anaweza kujijibia swali. Haya, 26:62 Mathayo.
Ndiko nimepata sasa, nimeuliza mahali amesema ni Mungu.
We, hebu Ali, twende tuangalie hapa.
Sikizeni, sikizeni mahali amesema ni
Ali, sasa ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hiyo kwa sana huku kwanza. Tumalize swali lako kwanza. Wewe tumuulize Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu ama ni usemaje?
hivyo tu.
1:51 Yohana.
1:51 kitabu cha Yohana inasema. Haya, angalia hapa. 1:21. Haya ni yako. Wakamuuliza ni nani basi huu Eliya wewe?
Ngoja 1:51 kitabu cha Yohana.
1:51.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Yesu anasema amini amini nakwambia.
mtaziona mbingu zimefunguka
Yesu anasema utaona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Malaika wa Mungu wanashuka na kukwea kwa mwanani.
Mwana wa Adamu.
Kwa mwana wa maadamu ambaye ni Mungu.
Ai, sasa hiyo ni yako sasa.
Mwanadamu ndio Mungu.
Usijifurahishe na uongo ndugu yangu.
Usifuate maneno ya huyu. Huyu anaamini Mungu anaweza kuwa mwanadamu. Na wewe ukimfuata maneno yake utaenda kuchomwa bure. Mungu hawezi kuwa mwanadamu.
Usijifurahishe na uongo.
Mungu amekataa. 3:9, soma Sambo 3:9 hapo kitabu cha Yakobo. Ukifanya Mungu ni binadamu utaenda kuchomwa, upende usipende.
Hakuna mtu anafanya Mungu binadamu, lakini Mungu ako na uwezo wote, anaweza fanyika kuwa
Yakobo 3:9.
Ndio nenda, acha niende na
kile anataka.
3:9.
Mungu anaweza jinini, anaweza jifanya kile anataka.
Waebrania alafu Yakobo.
Anaweza. Unajua Mungu huwezi atiambia Mungu huwezi kuwa, huwezi kuwa.
Yakobo.
3:9.
Hao ndio wale nini?
Haya, angalia Yakobo 3:9.
Sikiza hapa. Wewe fuata huyu lakini huyu anakupeleka motoni. Huyu anasema mtu Mungu, Yesu Mungu, anakupeleka motoni.
Huyu chungana naye sana.
Biblia inasema
Na ukisema Yesu Mungu unaenda jehanamu ujue.
Ah, soma. Mimi unaona mimi ni Muislamu.
Yesu mwenyewe amesema mwenye atanikana mimi si Mungu ataenda jehanamu.
Ngoja kidogo nisikize. Ah, soma. Soma 3:9.
Toa andiko.
Andiko hana, maandiko hana, hata andiko hakuna andiko hata moja anatoa.
Kwa huo
Ah, ndio moja andiko la mwisho. Kuna mwingine hapa anasema Yesu yaani Mungu ni binadamu. Huyu mwingine hapa.
Alifanyika binadamu.
Ate Mungu anaweza kuwa binadamu.
Amekuwa corrected. Mungu alifanyika
Yaani
nimekusikia sawa sasa.
binadamu.
Nimekusikia.
Mungu anaweza kukula chakula na sisi.
Au usiongee uongo.
Hey, wewe ni wa maajabu kweli.
Usiweke maneno yako. Mungu alifanyika.
3:9.
Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kuwa mfano wa Mungu.
Ndio. Twalaani wanadamu yeyote, mwanadamu yeyote ambaye amefanywa mfano wa Mungu, kama vile unatuambia Yesu amefanywa mfano wa Mungu.
Aliyofanywa
Twalaani wanadamu wamefanywa kuwa mfano wa Mungu.
ni ya Biblia, sio sisi. Mfano wa Mungu.
Hakuna siku Mungu atafanana na binadamu na hakuna
Yakobo 3:9 soma.
Haya, nikuulize, ni sawa.
siku Mungu atakuwa binadamu.
Mungu Yesu alikuwa mwanadamu?
Kwani andiko limesemaje? Hatukusoma andiko?
Hatukusoma. Unajua na kuna swali niliuliza mkataa kunijibu. Wapi Korani imesema?
Ah, oe, nani?